Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Yes bwana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Januari 2 ya mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ni kukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, burudani pamoja na siasa. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru ukweli daima, lipo gazeti la Machinga Sport, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Sport Extra, gazeti la Dira Tanzania, gazeti la Habari Leo, gazeti la Tanzania Yetu, lipo gazeti la Demokrasia sambamba na gazeti la Champion, pasipo kulisahau gazeti la Jamvi la Habari. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanaspoti, kuna habari picha ambayo inaonyesha kocha Miguel Gamondi kutokea pale Dar es Salaam Young Africa. Lakini pia habari nyingine inamuhusu mchezaji mpya wa Simba Sport Club kutokea pale visiwani Zanzibar akijiunga kutoka kikosi cha JKU. Na habari hii inaandika Gamondi Okra usajili safi, lakini ataja jinsi atakavyo sakwa miezi miwili kuingia uwanjani dhidi ya Wasudani. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi Okra usajili safi, lakini pia ataja jinsi ambavyo alivyosakwa kwa miezi miwili kuingia uwanjani dhidi ya Wasudani, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Simba yasajili kiungo gumzo Zanzibar, Simba yasajili kiungo gumzo Zanzibar. Ishu ya Chama iko hivi, moja out ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Amroch Baka ndiye bora Afrika, Amroch afunguka Baka ndiye bora Afrika, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Mwanaspoti linaandika Arsenal kama sio Tune ni Osimhen, huko Asukile atupa taulo ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia Okra itabidi afanye kazi ili kuweza kupata namba ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Vita ya pointi ligi kuu ya wanawake ni ngumu, huku Mapinduzi Cup leo hii Vital O kuweza kukipiga dhidi ya Azam majira saa 10:15 za jioni katika dimba la New Amaan Stadium, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanaspoti, kuna habari la Nipashe, kuna habari picha ambayo inaonyesha hapa ni wachezaji hawa, na habari hii inaandika Simba Sport Club Yanga sasa ni shusha ni shushe. Simba Sport Club Yanga sasa ni shusha ni shushe. Ni zingatia anga za usajili, ndege za pishana kuweza kushusha majembe huku wakiweza kuwatambulisha wachezaji kadhaa katika vikosi vyao huko Zanzibar, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club na Yanga sasa ni shusha ni shushe, zingatia anga la usajili, ndege za pishana kushusha majembe huko Zanzibar, linaandika gazeti la Nipashe. Nipashe linaandika kocha Stars atema cheche akianika majembe ya AFCON, ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais akiri Arsenal sasa imeishiwa nguvu, ukurasa 6, ukurasa 3 na ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hizi zote zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo imeonyesha Jean Othos Baleke katika mchezo hapo jana dhidi ya JKU na Simba ikaweza kuibuka na ushindi wa goli 3-1. Na habari hii inaandika Simba yaitandika JKU goli 3-1 katika Dimba la New Amaan Zanzibar Stadium kwenye michuano ya Mapinduzi hapo jana, huku Simba Sport Club yasajili kiungo fundi kutoka JKU ya Zanzibar. Na habari nyingine naandika Augustine Okrah ni mchezaji mpya wa Dar es Salaam Young Africa. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanahabari linaandika Msuva wakaa meza moja kuweza kujadili mkataba na ofa ambayo ameweza kupewa pale Dar es Salaam Young Africa, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 6 na ukurasa 9 wa gazeti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari mikononi mwangu na liangazia gazeti la Machinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga katika siku hii ya leo. Kuna habari picha ambayo inaonyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanashangilia baadhi ya goli ambalo liweza kufungwa hapo jana. Namuona Moses Phiri, lakini pia baadhi ya wachezaji hapa, na habari inaandika Simba Sport Club ichapa JKU goli 3-1 Mapinduzi Cup. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Taifa Stars ya kuwa ya pipa kushiriki michuano ya AFCON, huku Singida yaichapa goli APR goli 3-1 na kutinga robo finali, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 7. Gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii ya leo. Kuna habari picha ambayo inaonyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na habari hii inaandika Taifa Stars ya paa Misri kwa kambi ya AFCON. Taifa Stars ya paa Misri kwa kambi ya AFCON. Kibabage aachwa, kocha ataja sababu kutomuita kinda Kelvin John. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club yaichapa JKU goli 3-1 kombe la Mapinduzi Cup, ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia Kevin John Okrah atambulishwa rasmi Yanga. Kutoka ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Dira Mtanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Spoti Uelekeo katika siku hii ya leo. Kuna habari picha ambayo inaonyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa katika mchezo hapo jana dhidi ya JKU, na habari hii inaandika Simba yaitoa JKU Mapinduzi Cup. Simba yaitoa JKU katika michuano ya Mapinduzi Cup, linaandika gazeti la Uelekeo katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Amrouche anakuja na makucha, huku Rais Samia kuimarisha michezo na bunduki za Arsenal hazina risasi. Huku habari nyingine naandika bingwa wa darts shabiki wa Arsenal katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Sport Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti. Yes, hili ni gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo. Kuna habari picha ambayo inaonyesha wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wakielekea huko katika nchi ya Misri, na habari hii inaandika 31 Taifa Stars wapaa kuelekea nchini Misri. Gamondi afurahia mwanzo mzuri wa Mapinduzi Cup, huko Singida yatinga robo finali katika michuano ya Mapinduzi Cup, na Bukasa kocha mpya wa AC Kigali, na Sise atangaza kikosi cha Senegal, huku nyota JKU ajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Katika ukurasa 23, ukurasa 6 na ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Tanzania Yetu katika siku hii ya leo. Kuna habari picha ambayo inamuonesha Dr. Mwinyi, lakini pia kuna habari picha ambayo inaonyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Simba yaichapa JKU goli 3-1 katika michuano ya Mapinduzi Cup, huku habari nyingine inaandika Kabaka anza vizuri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Liva yatua ujumbe, Liva yatuma ujumbe kwa Olshen, na habari nyingine inaandika Dr. Mwinyi aongoza mazoezi ya viungo Zanzibar. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii leo. Kuna habari picha ambayo inamuonesha au ikiwaonesha hapa ni waumini ambao walikuwa wakifunga na kuweza kukaribisha mwaka mpya, na habari hii inaandika viongozi wa dini wakemea watu wasiojali muda, viongozi wa dini wakemea watu wasiojali muda, huku wiki sita za moto kwa darasa la tatu, wiki sita za moto kwa darasa la tatu, watakiwa kuweza kufundishwa maudhui ya mtaala mpya wa darasa la kwanza na la pili ndani ya kipindi cha wiki 6. Wadau wa elimu watofautiana mtazamo, huku Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ikifafanua hatua hiyo ya utekelezaji wa mtaala mpya katika ukurasa 11 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Uvunjaji mikataba unavyotafuna nchi. Uvunjaji mikataba jinsi ambavyo unatafuna nchi. Wanasheria washauri serikali iwatumie wabobevu kwenye majadiliano inapoingia katika mikataba ya kimataifa. Wataka wawekezaji wachunguzwe kabla ya kuweza kupewa dili. Lakini pia amani, uchumi vya tawala salamu za mwaka mpya. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dananga za umeme CRG za chosha wananchi, katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wapongeza mkakati wa Rais Samia kunusuru jeshi la zimamoto, ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo. Kuna habari picha ambayo inaonyesha yupo hapa Adel Amrouche, kocha mkuu wa kikosi cha taifa Tanzania, Taifa Stars, na habari hii inaandika kocha Stars atema cheche anika majembe ya AFCON, huku hofu ya virusi malori 24 yenye soya yazuiwa kuingia nchini, wiki mbili yako mpakani yakitokea Malawi. Habari hii inaendelea kiundani zaidi katika ukurasa 16. Maaskofu njia hii ya 2024, maaskofu njia ni hii 2024, huku Okra kuanza Yanga na Wasudani Mapinduzi Cup leo hii katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club Yanga sasa ni shusha ni shushe majembe wapya, huku TRA yaandika rekodi nyingine ya kukusanya mapato. Mjamzito afariki dunia akidaiwa kuweza kunyimwa huduma hospitalini. Rais Dr. Mwinyi kurejesha usafiri wa treni Zanzibar, linaandika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga sauti ya wanyonge katika siku hii ya leo. Kuna habari picha ambayo inaonyesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Rais Samia, tumeendelea kung'ara kimataifa, aeleza mafanikio ya kushirikiana mikutano mikubwa yenye ushawishi mkubwa duniani. Tanzania imefanikiwa kuweza kupata dola za Kimarekani milioni 550 kwa ajili ya miradi ya usalama wa chakula na dola milioni 297 za miradi ya mawasiliano vijijini. Baada ya takribani miaka 6, Tanzania imerejeshwa kwenye mfumo wa changamoto za milenia MCC wa Marekani ambao utekelezaji wake unaanza mwaka huu, linaandika gazeti la Machinga sauti ya wanyonge katika ukurasa wa pili. Habari nyingine katika gazeti hili linaandika kinana wananchi waamue mambo yanayohusu maendeleo. Katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia TPA yaweka wazi sababu ya meli kusubiri nje ya bandari. Ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TRA yakusanya shilingi trilioni 3 Disemba na kuvuka rekodi. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge Sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika nishati safi itasaidia kuweza kutekeleza mkakati wa taifa ni ule wa kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi yenye lengo ya kuweza kupunguza uharibifu wa mazingira. Rais Samia asema Tanzania imeahidiwa dola bilioni 9.9 na benki ya FD kuweza kukabiliana na mabadiliko hayo ya tabia ya nchi. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kinana kuwa mgeni rasmi mkutano mkuu wa CCM wilaya ya Rungwe. Katika ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mchengerwa, wanafunzi walioandikishwa kufaulu waanze masomo, huku zaidi ya Watanzania 400 watalii na kufunga mwaka 2024 huko Mikumi. Inaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 5 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania, kuna habari picha ambayo inamuonesha huyu ni makada ya CCM, na habari hii inaandika wanaosaka udiwani ubunge kwa hila waonywa CCM, wanaosaka ubunge na udiwani kwa hila waonywa CCM, huku Friend of Samia watembelea Mikumi kuunga mkono utalii wa ndani, linaandika gazeti la Dira ya Mtanzania. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaandika wastaafu wamuomba Rais Samia aongezee pensheni, huku habari nyingine inaandika uchaguzi wa serikali za mitaa usitugawanye, Dr. Biteko afunguka, linaandika gazeti la Dira ya Mtanzania katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira ya Mtanzania mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha huyu ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango, na habari hii inaandika makamu wa rais Dr. Philip Mpango akizungumza na waumini wa kanisa la Katoliki parokia ya Mwanaheri Maria Thesa kiwanja cha ndege Dodoma katika kukaribisha mwaka mpya 2024, huku maboresho ya TRA yajibu mapato ya paa yavunja rekodi. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Polepole ona fursa balozi kupata fedha za kigeni, na Dr. Mpango akemea udini siasa za chuki. Lakini pia Biteko uchaguzi wa serikali za mitaa usitugawe, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 4. Gazeti la Habari Leo pia linaandika habari ambayo inasema Ruwaichi ataka amani na haki, huku habari nyingine inaandika Kinana shauri maendeleo yaamliwe na wananchi wenyewe, huku Tanzania yapania kuweza kupata mauzo ya paundi milioni 700 Uingereza, na Watanzania wapaswa kuweza kumwelewa Rais Samia, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha huyu ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango, na habari hii inaandika Dr. Mpango aanika mambo matano 2024. Dr. Mpango aanika mambo matano 2024, ahimiza Watanzania kuweza kudumisha amani, umoja na mshikamano wa kitaifa. Lakini pia aeleza hayo jana baada ya kuweza kukaribisha mwaka mpya huko katika kanisa la Katoliki Dodoma. Ujumbe mzito wa naibu waziri mkuu, huku Kinana afunguka uamuzi unaomhusu maendeleo. Marasi wajipanga kuweza kutekeleza maagizo. Kishindo cha mafanikio yaliyopatikana 2023, naibu katibu mkuu wa CCM aonya. Lakini pia habari nyingine inaandika TRA ya kusanya mapato ya trilioni 13.92 katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali kuongeza kasi sekta ya elimu Zanzibar, na Dr. Rais Samia ampongeza Tshisekedi kwa ushindi.
Linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru ukweli, gazeti huru la kila siku, gazeti la Majira, kuna habari picha ambayo inaonyesha ikisema Rais Samia na mwelekeo mpya mwaka 2024. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Haya hapa mafanikio ya serikali mwaka 2023, Rais akerwa na visababu SGR, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 9. Dr. Biteko ateta na viongozi wa dini Bukombe, huku TIC yasajili miradi ya dola bilioni 5.6, wakamatwa wakiendesha kiwanda bubu cha pombe, huku mshambulizi ya Israel yaua watu 35 Gaza. Sekta ya mifugo na uvuvi na mchango wa ukuaji wa uchumi katika ukurasa 16 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Tanzania Yetu katika siku hii leo, kuna habari picha ambayo inaonyesha huyu ni Kinana, na habari hii inaandika Kinana atua Ruangwa ni katika ziara ya kikazi pamoja na mambo mengine, atakuwa mgeni rasmi katika mkutano wa CCM wa wilaya huko Ruangwa. Awasili wilayani humo jana Januari 1, 2024 akiambatana na viongozi mbalimbali wa chama, linaandika gazeti la Tanzania Yetu katika ukurasa 9. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika Dr. Biteko, uchaguzi serikali za mitaa usitugawe, aitaka jamii yote ijiungane iweze kupendana, lakini pia itathmini ili kuendelea kudumisha amani iliyopo. Makamu wa rais asisitiza uwajibikaji ni baada ya kuweza kushiriki katika ibada ya mwaka mpya Dodoma hapo jana, asema lengo ni kuweza kuinua maisha ya familia, jamii na taifa kwa ujumla, inaandika gazeti la Tanzania katika ukurasa 9. Msemaji wa polisi asisitiza malezi bora kwa watoto, huku Karabaka anza vizuri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, linaandika gazeti la Tanzania Yetu fahari ya Mtanzania katika ukurasa 21. Na nikilika kando gazeti la Tanzania Yetu fahari ya Mtanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uelekeo kuna kwa siku hii leo, kuna habari picha ambayo inamuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Samia tumtakie kila la heri Mama Maria Nyerere. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Biteko awapa neno viongozi wa dini wazee, mji wa kwanza kusherehekea mwaka mpya huu hapa. Lakini pia mgomo wa madaktari waathiri wasiojiweza yatupilia mbali kurudiwa kwa uchaguzi. Tshisekedi apata ushindi wa kishindo DRC Congo. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia usikivu mwema, lakini pia nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Endelea kuwa pamoja nasi, lakini pia endelea kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo na burudani. Jina langu ni Martin Sanga na hii ni Sanga TV. Asante na kwaheri.